Unaangalia MK Media TZ. Waligani mpenzi mtazamaji wa MK Media TZ, karibu kwenye The Hot News. Jina langu naitwa The King Copper, na moja kwa moja nikupeleke katika upande wa burudani na taarifa ambazo tunazo leo hii zinawahusu vijana wawili hapa. Namzungumzia Killy pamoja na Cheed, ama tumeweza kuwafahamu wakitokea kwenye kundi la Kings Music Record Label, na hapo miezi kadhaa iliyopita waliweza kujiengua kwenye kundi hilo la Kings Music, na kila mmoja alipata nafasi ya kuandika kwenye Instagram yake na akazungumza yale ya kwake, na kwa ubazi wao walisema kwamba hawana tatizo lolote na Ali Kiba, wataendelea kumkumbuka kwa mazuri aliyowafanyia, kuonyesha njia ya muziki, amewapa heshima ya kutambulika. Kila mmoja aliweza kuandika maneno yayo, na miezi kadhaa iliyopita wawili hao waliweza kukaa kimya, lakini kwa upande wa Ali Kiba yeye mwenyewe alisema sijagombana nao wala sina tatizo nao, na wakitaka kutumia nyimbo ambazo wamefanya Kings Music ruksa kutumia popote, sijawahi kuwa na mikataba nao wala siwadai chochote. Lakini miezi kadhaa iliyopita tuliona wamekaa kimya, kitu ambacho kimekuja ku make headline siku ya jana baada ya Konde Gang Manager kuposti picha ya Konde Boy ama Jeshi Tembo akiwa pamoja na Cheed na Killy, na akaandika hivyo: karibuni sana katika familia Killy and Cheed, tumaini katika umoja wa ushirikiano, kwa pamoja tunaweza kufika ndoto zetu na kusaidia familia zetu ambazo kwa kiasi kikubwa ni duni, ikiwa kama watoto wa mtaani. Silaha yetu kubwa ni wananchi ambayo kwa mapenzi yao wanafanya Konde Music Worldwide kuwa record label kubwa Afrika. Hatuna budi kuwaheshimu na kuwapa muziki wa upendao. Hiyo hapo ilitokea kwenye ukurasa wa Instagram ya Konde Gang Manager. Lakini katika ukurasa wa Instagram Cheed aliandika hivi: habari za muda huu ndugu zangu, nianze kuwashukuru nyinyi wote ambao mmekuwa na mchango mkubwa katika sanaa yangu, safari yangu ya muziki, mmekuwa na mimi bega kwa bega. Nashukuru sana kweli, upendo wenu wa dhati maanisha kila kitu kwangu. Shukrani zangu za dhati zimwendee kaka yangu kipenzi Ali Kiba. Natambua na nitaendelea kuheshimu mchango wako milele, yote uliyojitolea kuhakikisha Watanzania wananifahamu kwa kiasi mpaka pale Mungu alipotuamuru kupitia njia nyingine. Katika safari hii ya utafutaji wa riziki, leo nipo mbele yenu zaidi na kuwashukuru kuwa sambamba nami, lakini pia kwa taarifu rasmi kwamba nimejiunga katika kampuni ya uzalishaji na usimamizi wa muziki Tanzania, Konde Music Worldwide, Konde Gang. Hii ni faraja kubwa kwangu, na sio faraja tu, bali ni tumaini jipya kama kijana wa Kitanzania kupata nafasi ya kufanya kazi kwa ukaribu na wasanii wenzangu Harmonize, Ibraah na wengine. Natambua kuwa wengi hata wenye kipaji kuzidi wanategemea kuwepo hapa, lakini naamini kila kitu huja kwa wakati. Naamini kwa pamoja tukishirikiana ili kuzitunza familia zetu za kimaskini. Nimalizie kwa kushukuru uongozi wa Konde Music Worldwide kwa nafasi hii ya kipekee. Niwaombe ndugu zangu muendelee kuniunga mkono na Mungu awabariki sana. Konde Boy for everybody. Hiyo hapo ilikuwa ni ukurasa wa Cheed, lakini tukienda katika ukurasa wa Killy, naye aliweza kuandika kwenye Instagram yake: habari za muda huu ndugu zangu, naitwa Ali Killy Omari almaarufu kama Killy, ni msanii wa Bongo Flava as you know. Nianze kuwashukuru nyinyi nyote ambao mmekuwa na mchango mkubwa sana katika safari yangu ya muziki. Mmekuwa na mimi bega kwa bega kwa muda pale ninapopatia na hata pale ninapokosea. Pia ni kama mwanadamu mwingine, kwa kweli upendo wenu ni wa dhati na unamaanisha kila kitu kwangu. Lakini pia siwezi kumsahau kaka yangu aliyenilea akaniamini na kunishika mkono na kuniaminisha zaidi kwa Watanzania, haswa pale mashabiki wa Bongo Flava na wadau wote waliopo katika tasnia yetu hii na kunionyesha njia katika kipindi chote tulichokuwa pamoja. Kaka yangu Ali Kiba, Mungu akuzidishie mchango wako, nitaendelea kukuheshimu milele. Na napenda kuwataarifu mashabiki zangu na watu wote wanaosapoti kazi zangu kiujumla tangu hapo awali mpaka hapa nilipofikia. Naamini bila mioyo yetu thabiti na yenye upendo nisingekuwa Killy huyu wa leo hii, Killy huyu wa leo hii ambaye nawajulisha kuwa nimejiunga rasmi na kampuni ya uzalishaji wa muziki Tanzania, Konde Gang, Konde Music Worldwide. Hii ni faraja kwangu na faraja, na sio faraja tu bali ni tumaini jingine nikiwa kama kijana wa Kitanzania kupata nafasi ya kufanya muziki kwa ukaribu zaidi na wasanii wenzangu Harmonize, Ibraah na wengine wengi. Hiyo hapo ilikuwa ni nafasi ya Killy ambayo alikuwa akielezea jinsi gani ambavyo anajisikia kujiunga na kundi la Konde Music Worldwide. Hii ifahamike tu, wasanii wengi wa Kitanzania wamekuwa wakitoka, tunaanza kuona sasa hivi kila anakuwa na record label basi hawakai wasanii muda mrefu, wanakuwa wanajengua. Waliweza kutoka kwa Kings Music, tunajiuliza je, Konde Music Worldwide watakaa ama walichokikosa kwa Kings Music wanaweza wakakipata kwa Konde Music Worldwide? Ngojea tuone. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, Instagram tutafute MK Media TZ, Facebook like page yetu MK Media TZ. Naitwa The King Kopa. Tukutane wakati mwingine tutakuwa nakuletea taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimejitokeza. Bye bye, I'm signing out.